Hello, my good people. It's your boy Ezekiel Kituyo. Rather, you can call me Engineer Hustler. And if there is something you should add to your schedule this year 2026, is the Speak On It podcast, because we are bringing you something good, something nice, and I'm here with some brilliant people. I'll go with
Some of these people ni mimi hapa nasema kwamba mwaka mpya 2026, our new podcast ambayo ni episode yetu ya kwanza. Tunasema kwamba hapa naenda kujadiliana mambo kadha wa kadha. Mimi hapa ni Caxton na huyu ni Mwana Musyoka. Nasema kwamba karibuni sana kutoka sasa hadi tamati.
This is the Speak On It podcast. Tunaiongelea na leo hii siko behind the camera, niko on set. Huu ni Adama Damaris ama Akinyi Damaris. Welcome to the Speak On It podcast.
It's a girl Miran Mshai, O triple M. Welcome to the show. Okay.
Umesikia some good voices, some good Swahili. Eh? Kijana wetu Caxton. Eh, eh. Nasema Kiswahili unaipiga ni kama umezaliwa wapi? Pemba ni?
Bila shaka baba.
Umezaliwa Pemba ni? Eh.
Kitui.
Kitui baba, nyumbani Kitui kule Mwingi, lakini tuko hapa hapa kusema kwamba Kiswahili ni lugha yetu ambayo inatuleta kwa pamoja sisi wote kama Wakenya, au sio?
Kweli, I never knew Kambas could speak that fluently bana in Kiswahili.
But still accent bado iko.
Yeah.
Haijaisha.
Yeah.
Accent ya Kitui.
Hiyo ni identity yangu. Identity.
Hiyo haiishi.
So Dama, umetuambia leo uko behind the cameras.
Yes.
Tumekuzoea sana pale manze. Behind the cameras nini nini 1 2 1 2. So una feel aje by the way hiyo time zote ukiwa nyuma ya kamera nini? As a lady yani.
As a lady, okay, kenye naweza sema kamera ijuangi gender. Unajua ukiwa pale ni end product. The end game si compete na men, but to give the final product. Ni nini unafanya? Quality yake. Ni kazi tu ndio inaonekana, si mambo na gender nini nini nini.
But speaking of gender na nini, history ya sijui oh job fulani ni ya sijui dem, job fulani ni ya boy. Hii kitu bado ina exist ama?
Mentality. Kuna watu tu bado wako tu nyuma still wanaona ni kaa sijui kufanya kazi ya kamera ni ya wanaume. And as long as kazi inakupea pesa at the end of the day, mi sioni ikiwa shida by the way, si ndio?
Yeah, exactly.
So you get something.
Mzee, sema aje mzee?
Okay, sasa kwa hilo I think kutoka pale kitambo ni kama kumekuwa na certain tutaziita the stereotypes. Kuna watu wamekuwa wakifikiria hii kazi ni ya wanaume, hii kazi ni ya wanawake. Sijui mnaonaje ni nini, because pale kitambo na saa hii there is a lot of change, au sio? Kuna wale ambao walikuwa nasema hapa huyu ndo anafaa kufanya, hii ingine. Sijui mnafikiria kwa nini, hata mtazamaji wewe tutuambia, unaona ni nini ambayo ilichangia hawa waseme ya kwamba hii kazi ni ya wanaume, hii kazi ni ya wanawake. Ezekiel, sijui waonaje, unaona kama ni nini ambayo ilifanya waseme hapa ni kwa hawa, hapa ni kwa hawa? Na kwanza kuna kitu moja nilikuwa naona. Mimi I'm not of wa kitambo sana, lakini hicho tu kitambo changu sasa, au sio? Ndio na watu wanasema kule kitambo, sasa kitambo changu sasa. Ulikuwa unaona kuna kitu tunaita upbringing pale, hata unaona mtoto akizaliwa kama ni msichana, mamake akienda soko anamletea toy, so anamletea kama mtoto nini, atakuwa na pakata. Lakini ukiona mwanaume analetewa nini, tinga tinga, magari nini nini. So hiyo ni upbringing pale ambapo unaona kwamba ni kama unataka kuambiwa okay, we kama mwanamke basi utakuwa wewe kazi yako ni hapa nyumbani nini nini, utaona kasichana kakiosha pale vyombo nini nini, mwanaume pale ni zile mambo ngumu ngumu. Kwa hivyo hii ni upbringing. Sijui wanaje Dama, Mshai na pia Zack, nini ingine ambayo like unadhani ilileta hii mambo na tuseme hii kazi ni ya wanaume, hii kazi ni ya wanawake?
Unajua sasa hii tuko town. Saa hii sasa vile umegrow ushafika hii age uko town. So tukiwa tao kila mtu ako na wewe unafanya tu mambo yako. Hutaki kujua nani anakuona, hutaki kujua na lakini kuna ile tunasema ukirudi back into the society kuna some things zenye utafanya differently. So back in the days men walikuwa wameshatrainiwa na kulikuwa na vitu kama norms pia. Kama mwanaume, kama si kwetu, mwanaume kupatikana kwa jikoni at some moments haifai. Yaani ile sema ile kitambo, lakini sasa inakuja ikiisha juu the age ina change.
Kitambo.
Sasa tuko 21st century. Mambo ya kazi hata sasa mimi kwetu naweza mop bado. Lakini hiyo kitambo sidhani kama ungepata mwanaume ati anaweza fanya vitu kama hizo kwa nyumba.
Speaking on that, Damaris, Utaangalia upate ya sasa tukiwa pale jikoni sasa because Ezekiel pale ameongelea mambo na kuwa pale jikoni. Tulikuwa kama ni mwanamke anaosha sufuria, anafanya nini pale, sijui zile meko kufanya nini, lakini nowadays naona kwamba kuna kuka pale, unaenda pale like hata mwanaume hujifeel kwenda kule kwenda mapo kule kusijui moto. Waonaje hiyo technology huko kitambo na saa hii? Hebu compare that.
Tukijaribu compare the ile ya kitambo na sahii in terms of chores, ama unaongelelea venye watu wameamua?
Kupika, tuongelee pale kupika, eh? Unaona? Au sio mshai? Kupika pale unaona ya kwamba mwanamke kitambo hii hicho kitambo utachukua sufuria uoshe nini, but nowadays unaona, so kuna ile tuseme ni technology ama ni nini, because sasa kuna mwanamke amebeba kuni aende pale, lakini mwanaume ukienda pale ni gas kusaidia pale, so hata unaona like hakuna ile seriousness ya kwamba okay, hapa naona ni kama nimechoma, hapa ni kama naona. Onaje?
Mimi naona tu times zimechange. Times have changed bana. Sijui sasa hivi kama ni makaa utaenda uchukue. Mwanaume utaangalia ati sijui nini. Hata kama kando na hata mimi nikifika home, ai mimi kwa meko naingia msee hizo kuni na tengeneza, mimi naingia jikoni.
Na pia tusisahau, unaona when it comes to roles na skills hakunanga mambo na gender. Unaona, tukiangalia ile story ya ule jamaa mwenye anafanya nails. Yeye mwenyewe ni kama hiyo skill ni kama niseme ni talent yake. Yeye mwenyewe ajaangalia ati yeye ni mwanaume, hii ni kazi ya wanawake, nini nini. Na mostly unaona mwanaume akiamua kufanya kitu, they do it perfectly. So mambo when it comes to skill ama talent hainanga gender.
Unasema huyo jamaa ndo nails ni endo, hiyo ndo mambo yake sana.
And it's very perfect, si ndio? Anaifanya poa hata kuliko madem.
Yes, anaifanya vizuri, ndio maana nasema skills haiangalii gender, inaangalia ni nini, like talent na end product. Juu by the way akiwa pale, yeye pale ni at the end of the day ataensure amesatisfy the needs of the client, unaona, na hiyo ni talent ama skills.
Na utapata wasichana wengi wakienda pale wanampigania, wanataka tu yeye ndo watengeneze nails. Hawataki wale wasichana.
Exactly.
Kijana mdogo mwenye nguvu nyingi. Maybe hiyo ndo reason ama.
Hata mi nikienda sizi choose madem, na choose tu kijana.
Unafikiria kwa nini? Unafikiria kwa nini? Is it because pale unaona, sijui kama mmerealize kama hiyo kitu labda because hata ukisikiza kauli yule jamaa pale, ni story ambayo ilifanywa na Akinyi Damaris, iko pale Majestic Digital TV, utaangalia pale upate jamaa aliweza kuelezea akasema ya kwamba pale mwanzo mwanzo hata alikuja kucollide na bibi wake. Kisa na maana anasema kwamba wale wanawake bana unaenda kuwashikashika nini nini nini, so but baadaye akakuja ku realize, oh, okay, jamaa akamwambia okay, sasa so this week mimi siendi. Sasa wewe kenye huwa unaleta hapa ile siku chakula nini siendi, lakini sasa hebu wewe toka uende ulete.
Chakula tuone itapatikana.
I provide.
Unaona? Mpaka jamaa akakuja huyu bibi akakuja kwa kweli kweli hapa ndio hapa ndo natoa like mahitaji ya kila siku. Kwa hivyo tunasema kwamba sitasema ni ujinga, but nowadays if ukisikia mtu akisema I cannot do this, I cannot do that, I think can you call that person lazy?
Sasa speaking on hiyo story unasema mtu hawezi fanya nini, hawezi fanya. Mimi najua manze as long as ganji zinaingia, manze mimi nitafanya. So hata juzi nimeona meme fulani hapo, I think I showed you, si ndio? Mtu alikuwa amesema, yani at this era kama unaweza job shame mtu, how will you job shame someone when he's just trying to make a living?
Imagine.
Eh? Mtu ajaribu tu ku at least kuweka kitu manze on the table, akule hiyo jioni ama after maybe some few days. Lakini uko pale unasema hiyo ni job gani huyu jamaa anafanya? So kama boy, hebu unaweza pata amejijenga manze, amefanya fanya vitu zake huko home. Lakini saa wewe uko pale uko mimi siwezi fanya hiyo job, siwezi fanya nini. So
Nao watu wanawajudge still. Tuseme huyu mtu mwenye unamjudge juu anafanya mjengo. Aache mjengo akuja akuombe, utampea? Hautampea, hautaombaomba, hautampea.
Haiwezi, haiwezi, haiwezi.
So I don't know why wanawajudge by the way. Na hawezi wasaidia.
Na pia most of the people utapata mtu anasema siwezi fanya hili job, hii kazi ni ya mwanaume nini. Utapata yule mtu ako pale hata hana kazi, hajakula, ako pale anachonga bana, hiyo siwezi fanya, na yeye yuko au sio?
Let me tell you, Caxton. Okay, watu wataongea. Unajua mostly watu wanakuanga na ma insecurities. Watu watasema nini? So unajua huwezi sema tu mtu anasema haezi fanya. Nowadays watu wana rely on kenye watu watasema in the society back at home.
Mtu anaona maybe akifanya hii atakuwa judged. According to your story yenye ilikuwa imefanywa The New Faces in Old Space, yeye mwenyewe aliamua kufanya nail tech. Then pia ule Siso aliamua kufanya dreads salon, na alituelezea the challenges aliface from marriage yake, venye mistrust ilikuwa imeingia. Same applies to boy wa nail tech, venye familia walikuwa wamemtenga, the close friends. Those are some of the challenges aliface. But sasa yeye to overcome the challenge, consistency, aliendelea kufanya ile kazi na baadaye wakaenda wakaona inapeana ganji.
Ganji.
Another thing, alisema alikuwa open to the parents, akamwambia, "Manze, mi dad nimeamua kufanya hii kazi," juu alisema one of the parents, like mmoja alikuwa in for it na mwingine alikuwa nakataa. But overcome all that, aliwaeka chini akawaambia, "Hii ndo kazi nimeamua, mi niko na talent na skills on this, so mimi nimeamua nifanye, at the end nipeane, nilipe bills zangu, nini nini," na wako inaenda through, ndo maana ikammotivate aendelee na kufanya ile kazi yake. So it's a matter of consistency na pia kuprove people wrong. Na pia another thing, ufai kusikiza watu wanasema nini. Sometimes it's all about you. Hiyo kazi yako, as long as haikuharm physically, psychologically, emotionally, whatever way,
Hapo sasa.
Yeah.
pia unafaa kujiangalia, uangalie, useme tu hii kazi yenyewe inalipa. Tukiongelelea venye watu maybe ukikuwa worried so much venye watu wanakuongelea, utakuwa just there to please the society. Kama venye umeuliza earlier, ukikutana na wanaume wawili kama sisi mademu, mwenye amevaa suti na mwenye ametoka mjengo, mmoja akukatie, obviously mtu ataendea mwenye amevaa suti, not knowing that the wallet ya huyu mwenye ametoka mjengo
Suti ameomba maybe hata akuja kukatie.
maybe. So unaona hiyo unajali so much watu wanasema nini kuhusiana na kazi yako. Na pia parents, niseme according to the parents, maybe according to him alisema parents walikuwa na mjudge. Yes, si vibaya kujudge. I think the parents walikuwa so worried about si hata kumpoteza, the community watajudge your parents aje, like unasomesha mtoto and then after all umwone anaenda
Wanaona kama wanampoteza like
Hiyo ndio point yangu.
kufanya kazi.
Sasa hapo kwa parents, mzee unajua kitu pia wasee pressure vibaya sana. Mzee umeenda umesoma na maybe hakuna job.
sana.
Na kuna place umepata maybe uko na skills moja mbili tatu, umewahi place. Lakini pia anataka aone mimi nimekufunza mzee, nataka nikuone in offices, nataka kuona uko kwa corporate. Yeye anakuona unang'ang'ana ng'ang'ana huku unang'ang'ana, ana feel ni kama hapana manze.
Hawajui struggles.
Yeye anataka mwenyewe by the parents who feel fit pia akiwa na mtoto wako, lakini sasa hata understand. So unafika mbali na pia inapea pia msee pressure, unamsee hata depression itaingia. Juu una feel eh?
Okay, nikuulize Zack, mko na gang, si gang, gang ime rende, kirende.
Mko na rende, kirende.
Nyinyi maboys, nyi wote mnachapa zile kazi ya wanaume. Unajua wanaume wamejulikana kufanya the tough jobs kama mjengo, nini nini, kwenda kwa ofisi umenyonga tai. Hii ndio wanaichukulia ni kazi according to the society, venye watu wanaichukulia. Sasa wewe uko kwa rende, then wewe naye wote umetoka kazi, mtu anaongelea, my HR nini nini, alafu wewe ndio huyo, ule msichana nilikuwa namfanya picha kako na attitude.
Uko on out.
Yes, unaweza feel aje umefika kwa hiyo group yenyu and then unachukuliwa hivyo?
Mi sidhani kama itaniudhi. Mi as long as mi with mi hapa natambua. Mi job ati nini? Mi napiga job yote na pia na juu pia mi ukijielewa na ukijiunderstand iko better.
Be honest, hebu jiweke kwa shoe ya mwenye amekuwa
Juu
Me I think
ametengwa na marafiki juu anafanya kazi ya kidem. Just be honest.
sikiza wa boys, as long as nyote mko na do, nyote mko simi, wako sawa, si ndio? Me I think ni hivyo. Kama una pesa ndio utapata unatuma ukachukue jacket kwa gari, ukachukue pombe, sijui au unatuma kuchukua madem.
lete charger.
Wait,
Unapata, but kama unafanya hata hiyo kazi ya nails na una do vizuri, hakuna challenges.
utajuaje mtu ako na do na wengine si wa kushow off?
Like mkihang out you'll know. Sikiza, kama ni kushare bills nini, pia anatoa. Unaona? Anaweza amua leo ashike nyinyi wote nini.
Lakini huwezi jua, na kwa mtu ameenda mjengo, hiyo siku yake tu, hiyo pesa amepata tu tenga.
Manze, yes.
Yote ndo alete ya chake.
Pia wewe kama unajua unafanya mjengo, hang out na watu mko same level.
Anataka kubamba rende. Anataka kubamba rende na kuleta hiyo do yote yenye amekuwa nayo huko.
Juu sasa kama unajua una pesa, hang out na watu wenye wana, watu wenye pia hawana.
Lakini people are different.
Usikufe na depression.
Sasa kwa relationship kwanza.
Okay.
Kwa mfano huyo ulikuwa umeongelea Siso ama sijui ni ule boy.
Huyu boy wa nini ndo ilileta wote, hata ilileta shida kwa marriage ya ule mwingine ni marriage, huyu ni mwingine relationship.
Sasa home kwa insecurities, how money comes in, si ndio? Huu dem sasa yeye anexpect akule, anexpect avae, na maybe anasikia vibaya tena insecurity iko juu anaona bwana yake akienda job, anaenda kupatana na wamama huko nini, mama anamwambia namba nini.
Yeye anafanya kazi kwanza.
Kuna mwingine pia wanaweza dare hata mshike, mwambie sasa si kesho nikupeleke. Obvious vitu kama hizo will happen. So dem ana feel insecure, yes.
Alafu obvious kuna simu zinapigwa.
But na sasa lakini hapo ndo the only source of income. Maybe udem pia ana kitu kingine anafanya. Hapo sasa una handle aje kitu kama hiyo? Juu dem kwa mfano ni wewe kwa hiyo situation, utafanyaje?
Situation ya my man anafanya.
You are man. Wewe una kitu but anakuprovidea, anafanya kila kitu.
Oh, okay, honestly speaking, at times in a relationship emotions ndo watu weka mbele. Number one, nikimagine my man, the touchy touchy thing ndo itakuja kwa akili. Why touch other women? Mnanielewa? Why? Sasa hiyo ndo maana insecurity inakuja.
Make an income.
Sasa awache job ama.
Na wewe una anything? Mimi acha nikwambie, for me, I think afanye tu as long as tunakula na sina kazi.
Awache job ama.
Siwezi sema nita nini.
Ameniuliza, hiyo ni my own opinion. Ingekuwa mtu wangu anafanya mambo na nails.
Okay.
Hiyo ni my own opinion. Emotions ndio maybe at times nitaweka mbele.
Lakini siku hizi unajua
Hautaangalia mambo na pesa ama nini nini.
Ngoja, unajua at times relationship zingine uko driven na emotions. Mbona leo ananionyesha attitude ama ameanza ku catch up na mtu mwingine huko kwa nails.
Mimi napenda pesa, I think.
Una imagine venye other wao watu wengine wanakuja hapo ndani, unaweza imagine, unadhani hata hapo ndani pata mwenye anani hanishinda.
aya, sasa unajua mimi nilikuwa na friends tu mabeshte, mtu ako na mamas ama mbabas, but the partner ama huu couple wake yeye ana shida. Anasema ndio kwa mbabas. Sawa tu manze wewe enda. Lakini juu do inakuja, hiyo do itakuja wajibambe, waende Diani, waende wapi,
Ganji.
There is no relationship there.
trips all over, waende Mambrui. So unaona hiyo ni the same, lakini wanapendana, lakini wanapendana.
They're just having fun maybe.
But guys, the end game ni kazi ni kazi, as long as haiko hurt emotionally, physically.
Kazi ya mama, mama pia ni kazi.
Sasa unajua tumeongelelea venye huu boy ali overcome that challenge. Tusisahau consistency. Aliendelea na hii kazi. Aka make right na girlfriend wake, akamwambia hii kazi, like ali admit hii kazi mimi ndo nafanya ndio inalipa bills, na udem aliona enyewe ni ukweli.
So unajua kuna kitu moja nyinyi mnajaribu.
So it's a matter of overcome the challenges zenye una face wewe kwa hiyo kazi unafanya, face it na uangalie hizo challenge.
Unajua kuna point mnajaribu kuhepa hapa na mimi najaribu kwa kuileta.
Filming yenye
Unajua sasa hii money ndio imekuwa ndio watu wengi wanaangalia hapo kwa pesa.
Yeah.
Ganji buda, mula. Hiyo point mnaihepa, hiyo point nimejaribu kusema ya your man anaenda nje ama dem lakini anakuja na pesa.
Gani? Na pesa.
Mimi niko sure hata kama unasema emotions ndio zina drive, kuna venye itafika mahali utasema tu mazee ni sawa.
So ngoja.
Mi sina shida akienda, bora sirudi. Kama ameenda kwa mama, sasa sirudi kwangu.
Acha niulize Zack swali moja.
That's my own opinion pia.
Anasema atoke nje arudi na pesa. Man,
Nini? Na mnakula. Na sipofanya hivyo.
anafanya kazi gani? Lazima uangalie anafanya kazi gani.
Mama, like ako na
Unaona
Hapana, anaenda kwa
mama.
mambo na nails, acha nikwambie mambo na nails
mama.
Achana na hiyo ya nails.
iko sawa. Lakini ukisema demu anatoka nje bora arudi na pesa, alafu umemention the mbaba thing.
Si hata dem, hata boy pia. Hata boy pia. Hata boy pia.
That is not.
Hata boy pia.
Obviously, ingekuwa ni mimi natoka nje kwa baba nikuja zikubali. So pia mimi ukienda kwa mama enda, but usirudi kwangu, like yes.
Okay, do you Dama, do you believe that pesa ndio kila kitu?
What do you mean pesa ni kila kitu?
Do you believe in that?
Ebu jaribu kunini.
Zach, do you believe that sahi pesa ndio kila kitu?
Bro, pesa buda kama una ganji buda
Hey, believe.
Do you believe that pesa ndio kila kitu?
hauna bana na unateseka.
Okay.
Bila pesa saizi surely.
Wewe ushasikia?
Sasa sikia, mimi kwanza kuna hii swali. Bado tuko hiyo point yangu. Unajua mimi nataka nyinyi mnajaribu kuhepa ukweli, lakini ukweli bana pesa ikikuja bana utaongea bana. Acheni story nyingi.
Inalingana na kazi. So
Sasa sikia, kuna your girl ama your boy ameambiwa alikuwa anatafuta job. Piga ma interview pale ametama miezi karibu kadhaa mpaka hata trouser zimeisha bana, zimeraruka nini. So amepata msee amemwambia mimi nakupea job ya maybe kitu kama 100K. Hii ni vice versa, either ni the girl ama the boy.
Aha.
So imefika hiyo time amekuja amekwambia manzee huyu jamaa anataka nimpe kamoja ka friendly, then atanipea job. Na kuja akwambia kwe open, akuja akwambie muamue Wewe pia una kitu ile mnateseka kwanza, hata mmeshalala siku 3 mjakula.
Aha.
Utakubali aende?
Mimi nakubali. Alete pesa.
But hiyo relationship haita last.
Nakubali.
Haita last. Kia, I have a
Wamesema demu wangu ama my wife.
any of that.
Ama vice versa, ama kama ni boy pia.
Sasa okay, kama ni demu wangu nitakubali. Okay, kuna kitu pale ngoja.
Kama ni your wife, ngoja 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 ngoja.
Zack, kuna kitu, that's my opinion, eh. Hiyo ni mimi.
Kama ni your wife, kama ni your wife,
Sitakubali.
Aya.
Okay.
kumaanisha there is no relationship hapo.
Haita last.
Unaona kuna I think kuna dem na kuna wife. Naelewa?
A partner.
Kwani ndo uoe huyo?
Ni partner wako, ni partner.
Any partner like umemuoa. Juu hao watu wawili,
Mshaoana.
Tushawana. Okay, sasa according to mimi sasa tushawana.
yes. Yes.
Siwezi kubali, but I believe that
Na kama mtu
Thank you.
no, let me
Thank you.
anakucheatingi.
explain, eh.
Okay.
Let me explain. Nasema sasa by the time unaona kama saa hii. Unajua saa hii naweza kuwa niko na dem lakini tunalala njaa na mimi nalala njaa. Do you know that? Saa hii. Do you know that?
Najua.
Si ndio? Lakini sasa kuna ile, that is according to me. Kuna ile kujipanga mpaka sasa kuja muoane nini nini. So ukiona ukifika ile level ya umeoa lakini mnalala njaa mpaka sio, it's another extent. So to my wife siwezi kubali, but kwa dem naweza kubali tu. But kumbuka sasa
Mbona ukubali kwa dem? Kwani difference iko wapi?
Hutaki kumuoa,
eti kwa wapi?
Difference iko wapi?
ndio? Hutaki kumuoa.
Okay. Si issue na kumoa. Unajua hata saa hii ukiuliza pastor wako akitaka kukua tu genuine atakwambia tu yule msichana yule bibi yako naye saa hii si msichana ambaye walianza naye maisha. Sawa?
Kuna watu wameanza life mara moja na wakaoana.
Okay. Sam, nimesema, oh, no, nimesema Sam. So kila mtu ako na ex, so huyu mtaachana juu ya hii reason, mtaachana uende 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 mpaka upate mpaka sasa upate wife.
Lakini Caxton, tunarudi pale pale, lazima uangalie kazi ni gani, usiangalie tu pesa imefika kwa nyumba.
Unajua nilikuwa na base na Kenya na nani Zack
Kama ni wife.
Sasa mimi nataka
Na hiyo ndio kenye nilisema,
amesema.
mnijibu hapo.
hiyo ndio kenye nilisema, lazima uangalie, yes pesa imekuja na pesa ni kila kitu, yes. Ni huu ni wife wako. Lazima ukuwe tu more concerned. Yes pesa imekuja. Like baby.
Okay, kwa wewe utakubali?
Okay, to solve hii kitu tulisema kuna kitu tunaita economic pressure. Na tumesema siku hizi one of the reasons as to why hiyo mambo na tumeua hiyo kitu ya hii kazi ni ya wanaume, hii kazi ni ya wanawake, ni hiyo ile pressure economy pale nyumbani. Hakuna mambo na wewe eti wife weka hapa home, mimi ndo naenda kutafuta pesa. Ni nyinyi wote mnatoka mnaenda, then mnaleta kitu pale kwa nyumba. So hiyo kitu imeleta, I think wakati kama wewe kuna kitu nafanya ikuwe ni kazi ya wanaume, za kuna kitu anafanya hata kama ni kazi ilikuwa inasemekana kitambo ni wanawake, lakini pale mnaleta kitu, hiyo imesolve kila kitu. Economic pressure. Unaona?
I think pia kwa hiyo point umesema, I think kitambo pia wazazi wetu walikuwa na mambo. Ni sasa ile time ungepata madhe, mzee akichukua madhe, upatana madhe, akikuja pale anakuja tu kwa house hivi. Hata anataki hata kumpeleka maybe kama shule. Maybe msee ni msharp, alikuwa form 4 alimaliza akiwa na max fit.
We.
Lakini akifika home, mzee anasema tu story ilishia hapo. Kitambo ilikuwa hivyo, lakini
Atapelekwa shule aende apate mtu mwingine. Hivyo hiyo ndo worry yao kubwa.
sasa hivi ndio ilikuwa na worry hivyo. Lakini sasa hii
Sasa pale tumeenda ile point ya education ambayo saa hii imechangia hizo vitu. Like unapata, unaona kitambo kuna wazazi walikuwa wanasema, mimi kama kule kwetu sasa, kule kwetu there are some parents wanasema kama tuseme hata nyinyi wawili sasa mmemaliza form 4 ama class 8, nyinyi wawili, wewe na sister yako, babako atasema kwanza napeleka mwanaume shule, wewe utakaa hapa sipeleki nini, alafu akuja alioke, unaona?
Yeah.
So hiyo inakata msichana. So tuseme msichana umeenda umeolewa na mwanaume amesoma, so si utakaa pale kwa nyumba, utakuwa housewife, si ndio? Utakaa tu pale na hauna kitu kingine ya kufanya. So education imekuja ukasolve hizo vitu za eti huu wewe ndiye nani, unaamka unaenda ofisi, mzae anaenda ofisi au sio, anaenda ofisi.
Lakini times zimechange, I think.
Sasa naelewa, sasa nyinyi wote mnaleta kitu kwa nyumba. So hiyo imesolve ile issue, au sio? Haya, pale kwa Majestic Digital TV utaangalia kuna story pale ilifanywa na Damaris Akinyi. Story ambayo tulifocus na utaona story ya VC wa Tume. I think hiyo story yake ni very interesting, ya kwamba
Our next episode tutafanya hiyo.
hiyo ndo tunapiga.
Yes.
Like unaona hii masomo ni kitu ingine na solve kila kitu. Saa hii ukienda Zack, tulikuwa tunaongelea mambo na politics, unaona saa hii ulimwengu wa siasa mahali hata saa hii wanawake wako pale wana lead nini nini, tuko na engineers ambao ni wanawake, tuna ma-architect ambao ni wanawake. So siku hizi hakuna mambo na hii kazi ni ya wanaume, hii kazi ni ya wanawake.
Hata ukiongelea education unajua mimi naweza itumia kama excuse kama sitaki kuolewa. Nasoma tu nikiendanga endanga.
Okay.
Lakini pia I think imeleta hata shida hiyo education pia.
Na family?
Family, as in my own family.
Na familia yako unasema unaweza sema usome lakini
Nimesema sitaki kuolewa, so mimi naendelea tu kusoma soma.
So hutaki familia.
hutaki watoto?
Kama sitaki kuolewa.
Kuna watu ni lazima, it's not a must.
Si naweza tumia education kama excuse, niendeleange tu kusoma.
Sasa unajua education ni
Ah, okay, sawa, education kama excuse, lakini watoto.
Si lazima.
Ah, sitaki. Sitaki kuolewa, kama sitaki kuolewa kumaanisha sitaki watoto.
No.
na sasa wazazi wakikuuliza,
Unaweza sema hutaki kuolewa but ukakaa na watoto.
we your parents wakikuuliza,
Sinasoma, bado nasoma baba.
wazazi wanataka bana, unajua sasa pia inafaa pia uelewe bana.
Naitumia education as an excuse.
Mama anakuja anakuambia
Sawa, sasa achana na excuse kwa wazazi na kwako, because oh, hutaki kuwa na family na watoto, I mean. Hata usome, hata usome, hata usome, hutaki kuwa na watoto.
Kwani Caxton?
Naendelea, I have my own.
Hujaona siku hizi watu wana freeze hadi mayai zao hawataki ku give birth.
Unaona, naelewa, lakini nilikuwa namuuliza nini yake. Wewe ungependelea kuchoose that way?
Me, I don't know it. But mtu mwenye amechoose kutozaa, me I think kama it's best for her ni sawa. Me I don't know bado. Yep.
Kuna rafiki yangu anaitwa Ephraim Juma, huwa anasema I cannot believe kenye hawa watu wanasema. Okay.
Speaking of education, mimi nimesema
women.
I can't believe what they say.
tu watu wengi wanaweza itumia kama excuse.
Because vitu zingine ni obvious. Unapeana excuse ya masomo in the name of
Hiyo tutajua wa next.
Okay.
Kwa hiyo ni episode yetu ingine.
But sisi sema ati I'll have babies. You know hata hujui kama Mungu ameplan nini.
Sasa nikuulize, hujanijibu.
Naweza kuwa nishapangiwa nikuwe sister.
Your parents wanakwambia mazee, tunataka mtoto. Tunataka mtoto. Kila time wanakuuliza, hiyo pressure ina pile. Mazee anakwambia bana una mwenzako nini nini. Like kama sasa hii tayari mazee pressure. Bana sio sijui nani alikuja.
Wow.
Ananipigia story, ananipigia simu ananiambia, unajua ule jirani yako ule jana alikuja na bibi. Na tulikuwa tunasoma na huyo jamaa sasa. Sasa unajua kitu kama hiyo. Sasa utadili aje na stuff kama hiyo? Mzazi ana ama utamuelezea?
Just know how to overcome your insecurities. Full stop.
Okay.
Hapana, mi I think kama for me, mi kama sina pesa kwanza siwezi zaa kama sina pesa. So the moment unapata pesa, utafunga wazazi mdomo. Utawapea tu pesa, unafanya everything. Wakisema mshesi unatumia pesa. Unaona unafunga tu na pesa.
Okay, as you conclude, Dama, unaweza choose useme kuna career ambayo like siwezi olewa na mwanaume anafanya hii career ama hii kazi. Can you do that?
Kibarua hichi.
Mshai, unaweza?
Mi as long as ako na pesa sina shida. Si bora pesa iko.
Ah, sawa, ushasema. Tukonclude hii kitu zako bana, tuone next episode itakuwa vipi. Kwa hivyo pale Majestic Digital TV tunaenda saa hii kuupload pale, alafu endelea tu kuinteract na sisi, tuambie like umeona nini ama uchangie wewe pia. Next episode tunaanza na hiyo maoni yako wewe kama mtazamaji, tuone mambo itakuwa namna gani.
So wadau, vile mnaona we are wrapping up na it has been sweet, na wanasemanga mazee, ukisikia inaanza kuwa tamu, jaribu kukaribia usikie utamu inatokea wapi. So what I mean mazee, subscribe to our page, uko unapata uhondo wote. This is just the first episode, ndio tumekaanza, and make sure una subscribe, unafanya zile vitu zote on your TikTok. Tutawapea our handles, mtatufollow pale so that you can continue getting these sweet and fantastic content. Na behind the cameras I want to thank all the production team, Mr. Paya pale, Master, na kuna Hans Kana behind the cameras.
Jamaa la Chelsea.
Thank you so much and adios until next time.